بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Chiwo ichi chi nakhsomo ya Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah, na chiwo ichi huhada adabu al-bahthi wal munadhara. Ni adab, maana ni ndiga za barabara hurashizo albahthi, muntu kufanya bahthi, cha muntu sura kumera chintu, kufanya research, wal munadhara, na muda kufanywa debate. Debate ka Chingereza ni debate. Maana yo debate ni wantu wawili kwa kwao wanakhkoda wa jabu mape wanakhfahamishano. Utakufanyize research yake na ufanyize research, isa isa kupata kama conclusion wakhalifene, wanakhsula kila moi kudhihirisha haki. Iza ishtambarata o muallif ancho chuo ichi, ishtambarata moi sira yake ishtakodego kasasi kinge katika chiwo ichi. Naye Sheikh uyu naye vile Muhammad al-Mukhtar bin Muhammad Sayyid al-Amin bin Habibillah ibn Mazyad al-Jakani al-Shanqiti alayhi rahmatullahi wa ridwanuh. Na yewe koni alim ar-rabbani al-usuli, usul al-fiqhi wakumkari, kwa sababu andishire chiwo cha sherehere chiwo cha Rawdatun Nadhir, nacho chiwo cha sherehero Rawdatun Nadhir, na ni muntu wako ni logical maana wako kasa hiyo andishire chiwo cha mantiki kama mukhtasari jigabishize na chiwo ichi katike maanzo batakhsomesha mantiki, maana takhsomesha logic numa takhodha jisa utumikilwa katika debate. Na ni muntu mufassir, andishize ziwo za tafsiri, Adwaul Bayan andishigo, Al-Adhbu Namir, Mujiru amrehemu na mjeza kheri nasi. Na karka wana wako wabjana wako wawili wamindir kameno nao alhamdulillah Madina, moja fila Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti wakun usuli, takhasus ya usuli, na uko mubjana mingine na isa mtu mzima naye mufassir wego filo Sheikh Abdullah al-Shinqiti, na indir kameno naye na baadhi ya durusi zake hudhurile, husomesha tafsiri ya Qur'ani kila muntu baada la kuja katika al-Masjid an-Nabawi, na pitile Qur'ani nzimaye na izubila yote na khosa mara ya pili na kupitigo sisi tistiko mara nyingi komego taisa zamani hizo zoko mara moja na chintu china mtosha kwa kuwa maana ni sheikh mkuu, wala nuzaki ala Allahi ahadan. Zazila mujira mrehemu na mujira mjaza khairi katika mahala mape vilo Ashafiq ni karibu ya Madinatu Rashid katika Mauritania. Maka wa zazila ni 1337 Hijria. Korle katika numba ya ilmu wa nkule wako ni alimu na wawaye wako ni sheikh ya kabila ya Almazyad Aljakaniya. Naye anzize kuhafidha Qur'ani tanguye kuchahaba, ni mamaye mhafidhishizo Qur'ani, ndiye chimsaido kuhafidha Qur'ani. Na hii nao ni surata la faida mbuja zitu, wantu wingi wakomego mahala sababu wako ni mama yao. Bahitha be mashekh wakuu wakuu utakuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mamaye ndi chimnangalo zaidi chivilo Taymiyyah, na changale maaima al-arbaa wako wengine nao mama yao ndio wakorshezo. Umuhimu wa wake katika kukorsha wana, lakini dunia ya leo wingi wa wake wamo makazini, wana wanakenda wanapelekwa mahala daycare, nawe takuona natija inakuweto. Basi mama wakuchimhafidhisha Qur'ani mpaka mama ifike, numa wawaye naye shisho mpaka malize, numa anzize kubarata kumusawirata Qur'ani kaandika na ilmu za Qur'ani na fanize ila mashekhi wingi muyini kao. Katika mashekhi chivilowa moyo Sheikh Muhammad bin Salim na Sheikh Muhammad ibn Mahmud Al-Habib, nasomere nahwi na sarfi na fiqhi na usuli ila Sheikh huvilo Ahmad bin Khawd.
Katika maka 1356 Hijria. Kacha Arabu yo tarikhi usomwa kajiha kubli. Uhadoa katika maka wa 6 baada 50 na 300 na alfu Hijria. Maana lugha la Chaarabu husoma kubli. Hujurile nze Hijazi. Umekaka mutanjo nze Hijazi changali hapa. Maana za zile 37 mpaka 56. 47, 57. Miaka 19 wagimo. Gurle Hijazi manzo ishkile Maka. Numa nze Madina. Na apo dirkamene na katika halaka za misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mashekhie wamsomeshezo huvilowa Sheikh Umar Salik, Sheikh Muhammad Al-Amin bin Abdallah Al-Hasan. Numa rudile Maka kaente miaka 4 merele ilmu katika mashekhi wa Maka wa Masjid al-Haram. Katika mashekhi wa Sheikh Muhammad Al-Arabi At-Tabbani, Sheikh Muhammad Takar Al-Afriqi, Sheikh Hasan Al-Mashat wa Sheikh Muhammad Amin Kutbi. Numa rudie Madina tete bosto yakhsomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana halqa ntano baada saga ntano zi. Kila baada na darsi chisomesho misikitini ka Mtume. Somesheze ilmu mbalimbali za sharia, kwa kila fani wanayo ifungu. Na chipiga khutba katika masjidi wa Quba, na fanyize siku ya Jumatatu na Alhamisi kila ayamu chisomesha katika Quba. Kagente apo mpaka maka 1366. Isa maana kome miaka 29. Tasa yakoma miaka 29 maana nakusomesha hii. Somesheze mpaka ikome 29, numa anze kusomesha katika Madrasatul Falah Jidda. Maka 1371 Hijria, gurle Riyadha chisomesha katika maahidi ya ilmu. Kagente mpaka maka 1377. 77 hapo tuko miaka kamu? 20, 30, 40. 41 sio. Chimaliza 1378, ilazi qarar ilazio kakuwai fanyiza maalimu katika Darul Hadith Madina. Numa somesheze tafsiri katika Jamia al-Islamia ya Madina. Waiko mpaka 1403 Hijri waiko. Hapo takriban takuwa komere miaka 60 na chintu. 67 mape. Numa baadie bege retire bego, taqaud. Kagente chisomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka fika 1405 Hijri. Basi waktaye figo hapo takuwa miaka wagimo 70. 40, 50, 60, 70, 80, 90, kamili, 71. No, 70 upunga miwili. Basi waiko ni alimu katika ulama wa Madina wakuu, wana talamidhi wako wantu wachimpenda au wamlazimie wakati mingi watete katika ilmu ya wa maulama. Mmoja katika talamidhi wake ni Ibrahim ibn Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, Rashid bin Hunain, Atiya Muhammad Salim, sumaikake Sheikh, wa Abdallah Zahim, wa Naif Hashim al-Dais, wa Abdallah ibn Ibrahim, na wa Muhibbuddin Kamal, wa Ali Mashraf, wa Abdul Muhsin al-Sheikh. Tome nafsi kwa ajili ya kusomesha wantu ilmu, fafishize ilmu ka wenewe au maana wenye ilmu katika makolejo na madrasa na katika misikiti ya Mtume. Nazo ziwo maanaye stabiila ningi. Na shekhi lasi maktaba kamili, maana lasiwo za moziwo wantu wachisoma, library lasiwo wantu wachitumikia ziwo wachisoma za lasiwo. Na wana wingi wanarashiza ndiga ya warashizo. الدكتور عبد الله بن محمد المختار والدكتور محمد محمد المختار. Natusha ndi wami ndirkamano nao Madina, mda mshkantu Madina. Na isa shitakingia katika mukaddima ya shekhi katika chiwo na kuhadani tena. Na muda muntu somo chiwo husoma mukaddima.
Iyo manzo Sheikh jisai nakodhere chochiwo na bila shaka nakhiniwisha chiwo ichi suwo sahari wantu wingi watakuderifa na watakulata illa qalila min annasi. Chiwo ichi hinfa muntu asili ilmu somego barito sabri kagento somego ziwo na sio chiwo sahari illa kamuntu nasulo kinga debate kubaina haqi na ukhadiro fikira kaandiga ya logic kawingi muntu upendo hisabu darsi ya math na ii humela sahari, lakini wantu wingi ii watakuwa bored na khimpa maanaye kama pema isa stosheniko kwa midarsi nafanya adibu, lakini itakuwa boring. Isa chanze sheikh na kuhadani sheikh hadi baadaye kanza bismillah hadi ama ba'du muda iwego katika hadafu za jamia ya Islamia ni khafafisha ilmu kwa barsha wabjana Waislamu kaandiga kasifa maanaye ama kwaona kubarsha ilmu nakhtomwalo wantu watakuvilo mantu madai watakufanya takhriji kwaona kuvila wantu kamujitu kaandika khasa na kuvila wantu kakaandika mujitu ni karka amali muhimu ya Waislamu wote, ni karka amali muhimu zaidi. Basi jamia ya ishishie kwawe nakhtia nguvu iyo manhaji ya yakhsomeshereza hata ikomere daraja maana wallahi alhamdu katika mustawa ya manhaji munasaba yake na hudirkamano na hadafu zake. Wala wantu mingi katika jamia Islamia katika koleji ya sharia watete position nyingi kusomesha wengine makadhi wengine fanya da'wa, lakini hufiatiliwa kwa kuwa maana wantu wanafanya da'wa katika haki. Muntu na kuvile wantu katika haki daima hudirkamana na wantu na kuvile wantu katika batili, lazima tukudirkamana na wantu kama ao na wantu na kuvile wantu katika batili wanakubasha wantu hufanya debate na huleta shubha za falsafa na huleta muqaddamat sufsataiya. Muqaddimat hizi maanaye zishikamano na wahmu hazigeti natija. Muqaddimat ni niyo maana muqaddima be katika ilmu ya debate na khimpa mfano tu ya muqaddima ni niyo. Daima muda muntu huwa nafanyo debate ziko noi ya kodi isazo panza nyonowa ziko lamna nyingi zote zitakodelewa katika ilmu hii. Noi moja iko mfano mudahadoni kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dala kullu muhdathatin bid'a chwawi na hadithi tukwa fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Isa kulla muhdathatin bid'a hiyo vila muqaddima chimaliza wa kullu bid'atin dalala nao ni muqaddima nyingine. Isa hizi ni muqaddima mbili. Isa die wenye kufanya shubha na ufanya debate kwa ubatili huleta muqaddima za sufsataiya. Hizo muqaddima zao ba huwa sio sahiha, lakini hii katika hadithi ni muqaddima sahiha, kula muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Isa muqaddima hizi 1 plus 1 itakuwa ni itakulawa 3 ambayo itakulawa 2 chate. Isa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, na natija ni nini? Natija ni kullu muhdathatin dalala. Huo hiyo kilma irudilila katina kati huwa inapanguliwa huvila wasat. Isa kullu muhdathatin bid'a hiyo ni muqaddima ya kandra, muqaddima sughra, wa kullu bid'atin dalala ni muqaddima kubra. Isa maadamu bid'a irudila mara mbili hupanguliwa hada kullu muhdathatin dalala. Na hii kwa kodi lamna ili sitakuya zaidi katika ilmu hii. Isa hiyo ni mfano tu. Basi wawele au wantu wenye batili jisau wapela training katika hoja hizo za ubatili kawingi hudhihirisha haki katika sura ya batili, kama anaye nahtaloa mbuzi na kuveshoa igozi ya mpisi asori nahtaloa hudhihirisha haki ka sura ya batili zalla maana ompisi so mbuzi na kuveshoa igozi ya mpisi inapata hatua naye mbuzi ni msura, na mara nyingine hutaloa mpisi uveshoa igozi ya mbuzi na toshwa ni msura utara batili huveshwa nguo za haki na huwashinda wantu wanao ilmu wenye batili hukadira kuwashinda wantu wanao ilmu Ichiwa wenye ilmu wantanayo silaha yao katika ilmu yao kupiga batili ka haki. Kasa iyo wajibu Islamu kubarata ilmu itakufanyizo sahari kubatila iyo batili na kifanya ihqaqu lhaqi, kifanya haki kwa inawe thabiti. Hutumikilwani tena hutumikilwa ndiga zinaibikano ka wantu, ndiga za logic. Kasa iyo Jamia ya Islamia ya Madina wakomegoani hapo zamani za Shekhi chandiko kodhizi kakwawa na kufungua kolejo huvilwa da'wa wa usulu din, kufunguliwa kolejo ya da'wa na usulu din. Kolejo hiyo ndio wantu wapela training kufanya debate wabarshiza aqida ndiwo chivilo wantu katika haki. Basi umuhimu wa kolejo hiyo ni kutumia wantu madai ukadira kukomeza ka hikma na mauidha hasana na ukadira kuwashinda ifham wa ala ifhamin wa ilzamin adduat almudillina, wenye da'wa ya kubasha wantu washkhadira kwa kuwaona kuwashinda ka hoja nao kuwalazimisha, maana kuambia haya wesi hadiri jisi mahala fulani basi hii ni ya wesi hamina jisi basi na hii khira maadamu hamino hii ni lazima khira hii kubayina chintu au wenye kufila wantu katika da'wa hubayina chintu gani dalili zao hufanyo sah ka logic na hudhihirisha kakuwa hoja za wenye wanaodiriri nao wanaododhi nao hoja zao kwa ni batili. Basi kasa hiyo Sheikh adire komeguani kubarsha ndana kolejo hiyo chiwo ichi adabu lbahthi walmunadhara ndiyo ilmu ya muntu ukadiro muntu barato ukadira kubayina mahala ya khalta katika hoja ya omuntu na mhojeshoye na mradi mingine yayo khadira kupata hapo ni kufanya sahihi madhhabu yake, maana omuntu kuvile wantu katika haki khadira kwa onya awaje kakuwa madhhabu yaka ni saha huwasimikia dalili huqeneesho kwao ni saha ambo malzumu yake kwao ni sahiha amo kwa opposite ya madhhabu hii kakwayo ni batili. Wicho yo muntu khadira puruvu chintu kwa ni barabara zikondiga ningi ama we takhpuruvu yawe na kuhado kuwa ni barabara ama takhadira prove opposite yake kwa kwayo ni mbovu, opposite kwa ni mbovu cho opposite baitambile kwa ni mbovu basi yako tukwa ni barabara ama konya kwa malzumu yake ni sahiha. Isa malzumu ni dibu fasirwa kachimini na mfano wa hizo na inaiwikana kwa muqaddimati daima dalili yo chetwa dalili mahala hupandrana muqaddimati hupandrano muqaddima mbili huyo chimaiza huita natija iyo dalili. Isa wantu wao wanakuhojishano kila mtu anazo muqaddima na wanao dalili, lakini huyaka picha gani huyo? Huyaka picha ya wenye logic na kasa hiyo iwele fani hii fahamu wake fani ya debate haifahamuwi ila muntu kufahama ilmu ya fanu lmantiq. Fanu lmantiq maana ni fani ya logic kwa sababu oyo muntu nakuzusuali o nakujibo ni lazima kwawe ki proof yo muqaddima yo chihaba kwao ni khalta ambo iyo nkuu. Isa fahamu muntu mape hadi kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Isa chiwaena sula kupinga ye lazima proof kwa ama sentence ya kanda ni wrong vila muqaddima sughra ama ya pili ni wrong, maana kwa yo muhdatha khadiri ba kwa bid'a proof hiyo ama proof kwa yo bid'a khadiri kwa dalala. Mumape tuchwai khadiri kupiga moi katika hizo kwa basi kugambishize so lazima mbigiza proof wrong ichiwa moi iwe wrong basi natija hailawi kullu muhdathatin dalala amo iyo hata dalili hiyo kwaye na ki tra khalta na kitomo la khalta ambo sharti mape sharti za kutomoa natija hizo sentence mdazo kuwa ziko shuruti za kutomoa natija mara hizo jumla shidikishwa namna fulani hasitomogi natija zote zikubaratwa ndani katika ilmu ya mantiki. Basi jamia hadire mpeleye kazi hii kusomesha darsi hii kasa hiyo hadie lazima mikwamina katika chibuku sitakuwa saido wanafunzi koma mradi wao na chanzizi kubayina kaida hizo za lazima za wanafunzi kwa au wanakubarata Hadi chigawishize hashikudhukura zote kaida za mantiki za muhimu chudhukurilo za debate na chigesere izo usuli za mantiki, lakini shitomere shubha za falsafa, kasababu ilmu lmantiki itomulaibu, kasababu zimo shubha za falsafa. Isa sitomela izo Waislamu wapangile kanda yo mantiki lazika wantu ma Greek, iyo logic lazika Greek. Chimaliza Waislamu dawa wateto watomere izo falsafa wapangile. Hadiye jisa shekhi yitu hadiye al-Allama shekhi ya mashekhi yitu na maamia yitu Al-Mukhtar ibn Bun sharheu Alfia ndiye na alfia zingine kala ajili ya faida. Hadiye katika nadhmu yake hadiye fa in taqul haramahu an-Nawawi wa Ibn Salah wa Suyuti ar-Rawi qultu nara al-aqwala dhil mahalluha ma sannafa al-falasifa. Hadiye chihadu al-Imam an-Nawawi hadiye logic ni haramu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu hadiye kwa logic ni haramu rebe wantu kusoma, lakini hadiye na Ibn Salahi na Suyuti wa hadiye kwayo ni haramu, lakini hadiye mitamjiba hadiye iyo mahalao hadiyo ni haramu ni hizo kauli za falsafa za wakabigo. Ama alladhi khalasahu man aslama la budda an yu'lama inda alulama. Hadiye iyo za wantu wasilimiwa Waislamu za wasafishizo tamubudi kubaratoa. Al-Akhdari naye katika chuo cha Sulam. Al-Akhdari ni muntu maarufu katika ilmu al-mantiqi, ilmu ya logic. Maana jisamni barito chiwo cha Alfia katika nahwi, Ajrumia katika nahwi na usomowa Abu Shujaa, matini Abu Shujaa usoma katika fiqh na katika logic usomowa chiwo maarufu cha wantu beginner. Maana wantu beginner kamili hubarata huvilo matnu Isaguji na baada hapo hubaratu yo Al-Akhdari cha andisho matnu Sulam. Isa hadiye katika chuo hicho dhukurile hadiye fa Ibn Salah wa Nawawi harama wa qala qaumun yanbaghi an yu'lama. Hadi Ibn Salah na Nawawi rahimahumullah wa hadi ni haramu ilmu hii, lakini qaumu wengine wa hadiye ni lazima kubaratuwa, maana ni sura kubaratuwa. Hadiye wal qawlatu al mashhuratu sahiha wal Akhdari katika chuo cha hadiye qawli ya sahiha rajih ni niyo jawazuhu likamili alqariha, muntu akhize barabara maana oyo hujuza kubarata ilmu hii, lakini sio kila muntu. Mumaris sunnati wal kitabi, muntu barato na iwo sunna hutumikiko sunna na Qur'ani, oyo hujuza kubarata logic jisaya pata khafifisha hiyo da'wa barabara. Lakini muntu sio barabara isi hadithi isi Qur'ani chibarata ilmu hii ukhadira kenda kubasha wantu takuwa na iwa lamna yakhshinra wantu chimaiza takdira kenda kubasha wantu liyahtadi bihi ila sawabi, hadi tamsaida kwa aina kuongoka katika sawabu. Hadi isa mahalia yo ilmu yirebela ni yo mantiki logic idangameno na kodi za philosophy za batili. Na inawezekana kwayo ilmu mantiki tarjamila katika lugha la Kiarabu katika wakati al-Imam al-Khalifa al-Ma'mun itarjimila katika Kiarabu ziwa zote mualafat za muibara tako muntu shifahamu ila muntu na iwejisa sura na hafahami kuwajiba wenye mantiki ubatili wa yawa gesewa tako muntu khadira kuwajiba ila muntu na iwu mantiki. Maana wenye malogic wagese zintu za batili tako muntu khadira kushindamana nao ila muntu na iwu ilmu yo. Isa na kuona darsi ishtakureba hapa itakinenzoa aya mwingine na isa ishtafungua wakati ya kujibua masuali. Tafadhalu.